Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia. Maafisa na wasomi wa Kirusi wanatarajia ziara Rais Xi kuimarisha zaidi uhusiano. Watalii wa kigeni waongezeka nchini China wakati wa likizo ya siku ya wafanyikazi duniani. Na luteka ya pamoja ya vikosi vya anga vya China na Misri yakamilika. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa, usiondoke. Na maafisa na wasomi wa Kirusi wanatarajia ziara Rais Xi Jinping kuimarisha zaidi uhusiano kati ya China na Urusi, wakisema itakuwa ishara ya urafiki wa kina na wa kudumu. Ziara hiyo ya tarehe 7 hadi 10 Mei pia inaangazia juhudi za nchi hizo mbili kulinda kumbukumbu ya ushindi katika vita kuu ya uzalendo na kudumisha haki na usawa wa kimataifa. Ronald Mutie anaarifu zaidi.
Ziara ya kiserikali ya rais wa China Xi Jinping nchini Urusi inayotarajiwa pamoja na kushiriki kwake katika maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 80 ya ushindi katika vita kuu ya uzalendo itakuwa ishara yenye nguvu ya urafiki wa kina na wa kudumu kati ya mataifa hayo mawili. Hayo ni kwa mujibu wa maafisa na wasomi wa Kirusi. Chini ya mwongozo wa kimkakati wa wakuu wa nchi hizo mbili, China na Urusi zitaimarisha urafiki wao wa jadi, kukuza mtazamo sahihi wa historia ya vita vya pili ya dunia na kutetea matokeo ya ushindi katika vita hivyo na utaratibu wa kimataifa baada ya vita na mchango wa kudumisha haki na usawa wa kimataifa.
Natürlich mit großer Freude diesen Staatsbesuch und dann die Beteiligung des Xi an den Feierlichkeiten am 9.
Tunatarajia kwa furaha kubwa ziara hii ya kiserikali na ushiriki wa rais katika maadhimisho ya Mei 9. Sisi ni marafiki wa karibu na marafiki wa kimkakati.
Mai. Wir sind enge Freunde, strategische Freunde.
Занимаются. И, кстати, у того же товарища Си Цзиньпина есть на сей счет важные высказывания.
Xi Jinping pia ana kauli muhimu kuhusu mtazamo wa historia.
Действительно, если ты собираешься строить прочный мир, если ты собираешься избежать ошибок прежних десятилетий и столетий, если ты чувствуешь ответственность за судьбу своего собственного народа, за судьбу соседних народов, за судьбу всей человеческой цивилизации, ты должен глубоко понимать исторические процессы, ты должен знать трагедии прошлых времен, и ты должен понимать, чем эти трагедии были вызваны, как они развивались, что послужило основой для преодоления.
Hakika, ikiwa unataka kujenga amani ya kudumu, ikiwa unataka kuepuka makosa ya miongo na karne zilizopita, ikiwa unahisi uwajibikaji kwa hatma ya watu wako, mataifa jirani na ustaarabu wa kibinadamu, ni lazima uelewe kwa kina mchakato wa kihistoria, majanga ya nyakati zilizopita na jinsi majanga haya yalivyotokea, yalivyoendelea, yalivyotatuliwa na kwa gharama gani.
Си Цзиньпин будет в Москве, конечно, очень приветствуется всем российским обществом.
Rais Xi atatembelea Moscow na sekta zote za Urusi zitampokea kwa furaha.
Две великие державы,
Nchi hizi mbili kubwa sasa zimesimama pamoja na zitaonyesha roho ya umoja katika siku hii ya kumbukumbu miaka 80 ya ushindi dhidi ya ufasisti.
действующие по принципу спина к спине, вместе демонстрируют свое единство в столь памятный день 80-летия победы над фашизмом. Я думаю, это хорошее послание всему миру, сохранить память о нашем совместном великом подвиге и защищать эту память от разных фальсификаций.
Nafikiri huu ni ujumbe mzuri kwa dunia nzima, kuhifadhi kumbukumbu ya ushindi wetu mkubwa wa pamoja na kuilinda dhidi ya upotoshaji wa aina mbalimbali. Wakati huo huo pia utakuwa ujumbe kwa Urusi na China zilikuwa, ziko na zitaendelea kuwa washirika wa kimkakati.
Но это будет также посланием о том, что Россия и Китай были, есть и будут стратегическими партнерами.
Rais Xi anafanya ziara ya kiserikali nchini Urusi kuanzia Mei 7 hadi 10 na atahudhuria maadhimisho mjini Moscow ya kumbukumbu ya miaka 80 ya ushindi katika vita kuu ya uzalendo kwa mwaliko wa Rais Vladimir Putin wa shirikisho la Urusi.
Kwingineko ni kuwa China imeshuhudia ongezeko kubwa la watalii wa kimataifa wakati wa likizo ya siku ya wafanyikazi duniani. Idadi ya wageni hawa imeongezeka kwa asilimia 40.2 ikilinganishwa na mwaka uliopita katika robo ya kwanza ya mwaka huu. Mwenzangu Tom Wanjala alizamia taarifa hiyo na ametuandalia maelezo kwa kina.
Ukuaji huu umechangiwa zaidi na kulegezwa kwa sera za pamoja na urahisi wa usafiri. Hali hizi zilisababisha wimbi kubwa la wageni kutoka nje ya nchi wakati wa likizo ya siku ya wafanyakazi iliyomalizika hivi karibuni. Katika siku nne za kwanza za likizo ya siku ya wafanyakazi duniani, China ilikaribisha wageni wa kimataifa 35,000 ambayo ni ongezeko la asilimia 78 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Asilimia 57 ambao ni takriban wageni 20,000 ni wale waliofaidika kuingia China kupitia sera ya kutohitajika kuwa na viza.
Idadi hii ni zaidi ya mara mbili ya ile ya mwaka jana. Kituo cha ukaguzi wa mpakani cha Mohan kilichopo katika bandari ya mkoa wa Yunnan kusini magharibi mwa China kiliandikisha zaidi ya wasafiri 27,000 wanaoingia na kutoka katika siku 4 za kwanza za likizo ya siku 5. Kati yao wasafiri 11,000 walikuwa raia wa kigeni, ongezeko la asilimia 27 ikilinganishwa na mwaka uliopita.
Kundi linalohudumia leo linajumuisha wageni 31 kutoka Vietnam. Mwaka huu idadi ya wageni wa Kivietnamu wanaosafiri kuja Yunnan imeongezeka zaidi ya mara mbili ikilinganishwa na mwaka jana.
Sera mpya ya China ya kurejesha kodi papo hapo iliyozinduliwa mwezi Aprili mwaka huu imechochea hamasa ya ununuzi miongoni mwa wageni wa kimataifa ambao sasa wananunua zawadi, vitafunio na hata vifaa vya kielektroniki kama simu janja.
I came here for traveling. I bought a car for my kid. No, amazing. You get mad. You get crazy with every kind of products. They are really, really interesting and amazing.
Mauzo kupitia mpango wa kurejesha kodi jijini Beijing yameongezeka mara mbili hadi kufikia yuani milioni 270 katika robo ya kwanza, huku Shanghai ikifikisha yuani milioni 760, ongezeko la asilimia 85 kulinganisha na mwaka jana. Kwa sasa Shanghai ina maduka 587 yanayotoa huduma ya kurejesha kodi, ambapo 284 kati yake hutoa marejesho ya papo hapo. Zaidi ya zawadi za jadi kama chai na hariri, mavazi ya jadi ya Kichina yanayoshonwa kwa mahitaji maalum yanayojulikana kama shipao yameanza kuvutia wageni wengi.
Kikosi cha pili cha wanajeshi wa China wa kushughulikia masuala ya dharura kwa ajili ya operesheni za Umoja wa Mataifa kimeondoka kuelekea Abyei, eneo lenye mzozo kati ya Sudan na Sudan Kusini, na jukumu la mwaka mmoja. Nilifuatilia taarifa hii na kukuandalia ripoti ifuatayo. Kundi la kwanza la kikosi hiki kiliondoka Jumanne kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Chenzhou Xincheng ulioko katika mkoa wa Henan katikati mwa China. Kikosi hiki kimeandaliwa na brigedi ya jeshi la ukombozi wa watu, yaani PLA, kutoka kamandi ya ukanda wa kati. Tangu kuchukua jukumu hilo mapema mwaka huu, wanajeshi hao wamefanya mazoezi ya kina katika mazingira ya kufanana na eneo la kazi, wakijifunza kutumia sheria za mapigano, mawasiliano na mazungumzo ya kijeshi, ulinzi wa raia na utoaji wa huduma za matibabu vitani.
Kwa njia ya uteuzi na majaribio madhubuti, kikosi chetu kimejenga kikamilifu uwezo wa kutoa mwitikio wa haraka, kupelekwa kwa haraka na kudhibiti hali kwa kasi. Tutakapofika eneo la operesheni, tutaendelea kuwa tayari kivita. Tutazingatia viwango halisi vya mapambano na kuonyesha nidhamu ya hali ya juu ili kutimiza majukumu yote tutakayopangiwa kwa mafanikio. Tutajitahidi kuonyesha heshima kubwa kwa taifa letu na watu wake.
Kulingana na afisa Chang Heitao, kikosi hiki kiko tayari kwa majukumu ya haraka, uwekaji wa doria na udhibiti wa hali kwa haraka. Ameeleza kuwa wanajeshi hao wataendelea kuwa katika hali ya utayari wa kijeshi na kutekeleza majukumu yao kwa weledi mkubwa. Echelon ya pili ya wanajeshi hao inatarajiwa kuondoka katikati ya Mei. Kikosi cha kwanza kilitumwa Abyei mwaka wa 2024 kikiwa na wanajeshi wenye utaalam na uendeshaji magari, mawasiliano, ujasusi na huduma za afya. Majukumu yao yamejumuisha doria za kijeshi, kuwatibu majeruhi na ulinzi wa misafara ya mbali. Kikosi hicho kinatarajiwa kurejea China baada ya kumaliza kazi na kukabidhi majukumu kwa kikosi kipya. Chuo Kikuu cha Zhejiang Science and Tech kimeunda roboti ya kuvuna majani ya chai katika jiji la Hangzhou, mkoa wa Zhejiang, mashariki mwa China. Roboti hiyo inafanya kazi kwa bidii katikati ya shamba la chai lenye mandhari ya kuvutia, ikionyesha uwezo wake wa kipekee wa kutambua na kuchagua majani ya chai Kwa usahihi. Sifa yake kuu ni jinsi inavyofanana na mchakato wa kuvuna kwa mikono, jambo ambalo hupunguza uharibifu wa majani laini zaidi. Hamis Darwish anatueleza zaidi.
Hadi sasa roboti hii ya kuvuna majani ya chai kwa njia ya kimitambo bado iko katika hatua ya majaribio, ikiwa na kiwango cha mafanikio kinachozidi asilimia 87. Pia kuna roboti za miguu minne zinazokimbia kwa ustadi katika shamba la chai, zikifanya kazi kama wafikishaji wa majani ya chai. Vipengele hivi mbalimbali vya kiteknolojia vinatoa njia mpya katika ukuzaji wa chai.
Ninashangazwa sana. Itafanya kuvuna chai kuwa kazi isiyo na uchovu sana kwa wavunaji.
Roboti za kuvuna chai sasa zimeibuka kama suluhisho mbadala linalotafutwa kwa hamu. Roboti za kisasa zinachochea mapinduzi ya kilimo nchini China. Katika jiji la Nanjing, mkoa wa Jiangsu, mashariki mwa China, roboti ya kwanza ya kibinadamu yenye cheti cha kustahamili milipuko kwa sasa inafanyiwa mazoezi ya ujuzi, ikiwa na sanduku la zana lenye vifaa mbalimbali kama visu vya umeme na misumeno. Roboti hii inaweza kuchukua nafasi ya binadamu kufanya ukaguzi na kutatua matatizo kwa ufanisi kwa kutumia teknolojia ya hisia nyingi katika mazingira hatarishi. Aidha, chuo kikuu cha teknolojia cha Hebei kimeunda roboti ya kibinadamu inayotoa huduma kwa wazee kwa msaada wa wahandisi kwa miaka kadhaa. Roboti hii sasa inaweza kunyoosha mikono yake mirefu kumwinua mtu mmoja kutoka kitandani na kumhamishia kwenye kiti cha magurudumu.
Kwa mfano, mikono hiyo miwili inaweza kubeba mzigo wa jumla ya kilo 90. Kila kiungo cha roboti kinaweza kupinda na kuzunguka kama binadamu, kikiwa na digirii 2 za uhuru. Hatua yetu ambayo sasa inafuata ni kuunganisha vyema mguso na pia kuona ili kuwezesha mwingiliano bora na watu huku tukihakikisha usalama.
Vikosi vya anga vya China na Misri vimekamilisha luteka yao ya kwanza ya pamoja Jumapili. Mazoezi hayo yalihusisha masuala mbalimbali ikiwemo kupambana kwa ajili ya kudhibiti anga. Simiyu Wanjala anaarifu zaidi.
Mafunzo haya ya pamoja yaliyopewa jina la Eagles of Civilization mwaka wa 2025, Tai wa Ustaarabu 2025, yalikuwa mara ya kwanza kwa jeshi la anga la watu wa China kupeleka kikosi kamili barani Afrika kwa ajili ya mazoezi ya aina hii. Jeshi hilo lilifika Misri tarehe 19 Aprili na mara moja lilianza maandalizi, likikamilisha maandalizi ya kuweka vifaa, kutoa mafunzo ya nadharia, kupanga misheni na kuratibu mkakati unaohusu utoaji wa amri. Pia waliweza kufanya safari ya kwanza kwa mafanikio, jambo lililoonyesha uwezo wa jeshi la anga la China katika kutekeleza operesheni za mbali, kupelekwa kwa haraka na mapambano ya pamoja. Katika kipindi cha siku 18 za mafunzo, pande zote mbili zilishirikiana katika mijadala kuhusu mbinu za mafunzo, mbinu za mapambano angani, uongezaji mafuta angani na operesheni nyingine mbalimbali. Hali kadhalika walifanya mazoezi kama vile mapambano ya kudhibiti anga, kuyumbisha ulinzi wa adui angani, uokoaji wa wanajeshi katika uwanja wa vita, pamoja na urushaji wa ndege wa aina mbalimbali kwa pamoja.
Rubani wetu na wale wa jeshi la anga la Misri walijifunza kutoka kwa kila upande na kuimarisha ujuzi wetu, tukionyesha kwa dhahiri maandalizi madhubuti na uwezo mkubwa wa operesheni wa jeshi la anga la China.
Mafunzo haya yamekuwa ya kwanza ya pamoja kati ya vikosi vya anga vya China na Misri, yakitumika kama jukwaa la vitendo kwa kuboresha mbinu na ujuzi wa kivita pamoja na kuimarisha urafiki, uaminifu na ushirikiano kati ya majeshi haya mawili. Hatua hii imeweka msingi imara kwa ushirikiano zaidi wa kijeshi na mafunzo ya pamoja katika siku zijazo, kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la anga la China.
Na katika sehemu yetu basi ya Ifahamu China hii leo, mwenzangu kama kawaida Zakia Pong anatufahamisha kuhusu sekta kubwa ya uzalishaji wa fataki katika Liuyang ulioko mkoa wa Hunan.
Hujambo Na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mji wa Liuyang ulioko mkoa wa Hunan katikati ya China kwa muda mrefu umekuwa kitovu cha sekta ya fataki duniani, ukijulikana kama maskani ya fataki za Kichina. Ni makazi ya kampuni 431 za uzalishaji, ukiingiza pato la jumla la mwaka linalozidi dola bilioni 6.9 za Kimarekani. Liuyang, mji unaofahamika kwa fataki nchini China, unaleta mwanga kwa soko la kimataifa kutokana na mchanganyiko wa urithi mkubwa, teknolojia ya kisasa na maonyesho ya kuvutia ya fataki. Fataki za Liuyang zinachukua asilimia 70 ya mauzo ya nje ya China na kushikilia nafasi yake ya kwanza katika soko la kimataifa. Wilaya ya Dayao, sehemu ya Liuyang, ina umuhimu wa kihistoria na kiviwanda kama sehemu fataki zilipozaliwa zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Hazina kubwa ya migodi ya sulfa na udongo wa njano vinatoa mazingira mazuri ya utengenezaji wa fataki. Hii leo Dayao umekuwa kitovu kikubwa cha dunia cha fataki na malighafi husika, huku bidhaa zake zikifika sehemu zote duniani. Uzalishaji wa fataki katika kanda hiyo umerithishwa kutoka kizazi baada ya kizazi. Kwa mujibu wa takwimu kutoka idara ya forodha ya Changsha, mkoa wa Hunan umesafirisha fataki zenye thamani ya yuan bilioni 4.85 mwaka jana, ikiwa ni ongezeko la asilimia 10.1 kulinganisha na mwaka 2023. Mauzo kwa bara la Ulaya yamefikia karibu dola milioni 255 za Kimarekani, huku Ujerumani, Netherlands na Uingereza zikionyesha ongezeko la wazi katika manunuzi yao ya fataki. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na mwisho basi, katika sehemu yetu ya Jifunze Kichina, katika sehemu hii tunakuletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua na kwa njia ambayo ni rahisi na ya kuvutia kabisa. Hebu jiunge nami basi tuweze kujifunza lugha ya Kichina.
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Leo ni darasa la marudio. Hebu tufanye mazoezi pamoja na mwalimu. Bahatisha. Picha zote kwenye meza zimefunikwa. Kuna tundu dogo tu linalozunguka. Je, unaweza kufanikiwa kubahatisha picha hii ni nini kupitia tundu hili dogo? Njoo ujaribu.
这是什么？
眼睛。
这是什么？
面条。
这是什么？
鱼。
这是什么？
狗。
这是什么？
蛋糕。
这是什么？
米饭。
Treni ya sanduku la hazina.
生日。
你的生日是几月几号？
蛋糕。
我喜欢吃蛋糕。
商店。
妈妈明天去商店。
个子。
你的个子真高。
中国。
我是中国人。
小鱼。
这儿有很多小鱼。
Panda anaandika. Panda wanapenda sana kula mianzi, lakini kama tu ukijibu kwa usahihi, unaweza kuwasaidia panda kupata mianzi.
他是哪国人？
他是中国人。
他是哪国人？
他是中国人。
你叫什么名字？
我叫月月。
你叫什么名字？
我叫月月。
你家有几口人？
我家有四口人。
你家有几口人？
我家有四口人。
今天星期几？
今天星期三。
今天星期几？
今天星期三。
你喜欢吃什么？
我喜欢吃面条。
你喜欢吃什么？
我喜欢吃面条。
你妈妈去哪儿？
我妈妈去商店。
你妈妈去哪儿？
我妈妈去商店。
再见。
Haya basi, kufikia hapo ndipo ninapokamilisha basi makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi tena juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Mimi ni Jacob Mogoa, kwa niaba ya wote waliofanikisha nasema shukran kwa kuwa nasi.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.